Baada ya kuwepo na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uwekezaji wa mwekezaji Ghalib Mohamed GSM, ambaye tunajua GSM kuna takriban timu 6 ambazo ameweza kuwekeza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Miongoni mwa timu hizo tunazoweza kuzitaja hapa ambazo amewekeza kupitia kampuni yake ya Halo pamoja na GSM Coconut ni pamoja na timu ya EF ambao kwa hivi sasa timu hiyo tunajua ipo mkoani Singida, ambako kwa hivi sasa ndio makao makuu timu hii kutoka mkoani Mbeya. Ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kuwekezwa na mdhamini GSM ambaye ameweza kufanya uwekezaji mkubwa ndani ya hizo kama mdhamini kupitia bidhaa zake ambazo ni vifaa vya ndani. Timu nyingine ambayo GSM ameweza kuwekeza ni timu ya Namungo kutoka mkoani Lindi, ambako GSM ameweza kufanya uwekezaji pia ndani ya kikosi hicho ambacho kinamilikiwa na au kinatajwa kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinadhaminiwa na waziri mkuu. Ni sehemu ambayo GSM pia ameweza kufanya uwekezaji wake au kudhamini na sio kuwekeza. Na sehemu nyingine ni timu ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga, ni pia kampuni ya Halo pia imeweza kuwadhamini klabu ya Coastal Union kama mdhamini kupitia kampuni zake ambazo zinamilikiwa na GSM. Na timu nyingine tunajua ni Singida Fountain Gate ambayo kwa hivi sasa tunajua timu hii ipo jijini Mwanza ambako ndo wanachezea mechi zao za nyumbani, na timu ya EF ikiwa mkoani Singida. Ni miongoni mwa timu ambazo GSM ameweka udhamini wake kwa lengo la kutangaza bidhaa zake ambazo yeye anazimiliki. Ni sehemu ambayo Singida Fountain Gate. Na timu nyingine ni Tanzania Prison, timu hii ambayo ni ya jeshi, pia ni ya jeshi la magereza, ambayo pia mwekezaji huyu ameweza kufanya uwekezaji ndani ya kikosi hicho, ameweza kudhamini. Na timu nyingine ni timu ya mwisho ambayo ndio timu ambayo inazungumzwa zaidi, timu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka Dar es Salaam, ambayo ndio sehemu ambayo yeye ameingia pia kama mdhamini mkubwa na mfadhili ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa watu wengi wamekuwa wakishindwa kutofautisha kati ya udhamini pamoja na uwekezaji, ambayo GSM ni mdhamini wa hivi vilabu lakini sio mwekezaji, japo nguvu kubwa ameiweka kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambako inaonekana anatumia nguvu kubwa zaidi kwenye kuwekeza, labda lengo lake mbeleni ni kutaka kuja kuwa mwekezaji. Kwa watu wengi kutokana na GSM kuwa mdhamini kwenye hivi vilabu wanadhani kwamba GSM anakuwa anapanga labda matokeo kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kushinda. Sasa Times FM kupitia ukurasa wao wa Instagram wao wameweza kuchapisha habari ambayo inahusiana na hizi story ambazo zinaendelea. Kwa mujibu wa Times FM wanasema kwamba kuna nyaraka ambayo wameweza kuinasa kama Times Digital ambayo inaonyesha kwamba kuna watu ambao wanajiita wadau watetezi wa usawa wa ligi kuu kwamba wameweza kuandika barua ya kulalamikia udhamini wa GSM. Barua hiyo inasema kwamba ombi la uchunguzi wa ushindani wa haki katika ligi kuu NBC. Mpendwa mheshimiwa au bibi, tunakuandikia kukuletea jambo hili linalotia wasiwasi mkubwa kuhusu uadilifu na usawa wa ligi kuu ya NBC nchini Tanzania. Kwa wadau na watetezi wa usawa katika nyanja ya soka, tunaamini ni muhimu kushughulikia masuala yanayoweza kuhatarisha uadilifu wa ligi kuu. Imefahamika kuwa mmoja wa wanahisa wa klabu ndani ya ligi kuu ya NBC pia anafadhili vilabu vingine 6 vya ligi kuu hiyo. Klabu hizo ni pamoja na Namungo, Coastal Union, EF, Tanzania Prison pamoja na Singida na Young Africans, zote zikifadhiliwa kupitia kampuni tanzu au ubia wa chapa. Ni taarifa hiyo au barua hiyo ambayo Times FM wameweza kuinasa, ndio barua inazungumza hicho kitu ambao wadau wanaojiita wadau wa utetezi wa soka nchini Tanzania wameweza kuiandika, ambayo barua hiyo imeweza kunasa kupelekwa kwenye mamlaka husika. Sasa hii ni kuendeleza tu ule mwenendo ambao watu wengi wanazungumza kwamba labda kuwepo kwa udhamini wa GSM kwenye klabu nyingi labda kunapelekea upangaji wa matokeo. Kwa kikubwa, mfuatiliaji wetu wa Home of Sport TZ, endelea kuifuatilia Home of Sport TZ ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tunapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuifanya Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante mfuatiliaji wetu wa Home of Sport TZ.